Unajua ndo pale kuna muda nakwambia tuweke maoni pembeni alafu tuweke ukweli utangulie. Sawa bwana. Yanga ndo baba lao nyumbani kuliko timu yoyote kwenye ligi ya Tanzania msimu huu. Yanga nyumbani kacheza mechi 11, kakusanya pointi 31.
Au kwenye viwanja vya nyumbani.
Yaani Yanga akiwa nyumbani msimu huu kacheza mechi 11, alipaswa awe na pointi 33, kapata pointi 31, maana katoa sare moja tu ya mchezo ule na Simba uliochezwa Amaan Complex kule New Amaan Complex. Kwa hiyo kwenye mechi 11 Yanga kashinda mechi 10, katoa draw mechi moja. Kafunga goli 37, karuhusu goli 2. Can you imagine? Alafu mchukue Singida sasa akiwa ugenini.
Akiwa ugenini.
Singida ugenini naye kacheza msimu mpaka sasa mechi 11. Kakusanya pointi 17 kati ya pointi ngapi? 33. Magoli aliyofunga ugenini Singida 15, karuhusu goli 11. Sijui unaiona namba yake ya kuruhusu akiwa ugenini magoli eh? Yaani kafunga goli 15 ugenini lakini yeye karuhusu goli 11 Singida Black Stars. Wakati Yanga akiwa nyumbani, Yanga kafunga goli 37 karuhusu goli 2. Uwanja wa nyumbani hajafungwa hata mechi moja nyumbani kwake. Mechi zote kashinda moja akatoa draw. Katika mechi 11, 10 kashinda moja akatoa sare. Ndio maana nakwambia Yanga ni baba lao kwa mechi za nyumbani kwenye ligi kuu msimu huu. Ndio timu ambayo imekusanya pointi nyingi. Anayemfuatia Simba.
Ambaye yeye ni baba lao amecheza ugenini.
Simba anaongoza kwa mechi za ugenini, ndio baba lao mechi za ugenini mpaka sasa kwenye ligi kuu. Sasa hizo ni facts, sio opinion. Hapo sema bwana maoni yake yaheshimiwe, hizo ni namba ndo zinatueleza. Simba ndio timu iliyokusanya pointi nyingi ugenini, Yanga ndio timu iliyokusanya pointi nyingi nyumbani. Tena Yanga na Simba sasa tofauti iliyoko. Ugenini Simba akamzidi Yanga pointi 3 kwa kukusanya pointi nyingi. Yaani Yanga ugenini kakusanya pointi 23, Simba 26. Ukija huku mechi za nyumbani Yanga ana pointi 31 ndo anaongoza kwa kukusanya pointi nyingi, Simba ana pointi 26 nyumbani. Tofauti ya alama 5. Ndio ukija ukitoa na zile tatu za huku ndo zinapatikana gap la pointi 2.